A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea katika kuisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo tupo katika Amul Huzni, mwaka wa huzuni, na katika kipengele hichi tutazungumzia mwendelezo wa da'wa na kuvumilia Mtume sallallahu alayhi wasallam na waliomwamini adha wanazozipata kutoka kwa Makuraish au kutoka kwa washirikina, na kadhalika tutagusia muhawala au jitihada za mwisho ambazo walizifanya Makuraish kutaka kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kitu ambacho napenda kuwafahamisha ni kuwa katika maisha ambayo tunaishi nayo, basi tunatakikana kutambua ya kuwa hakuna huzuni ambayo yadumu milele. Kadhalika hakuna furaha ambayo yadumu milele. Lazima katika maisha ya dunia mwanadamu atapitia katika hali za furaha na atapitia katika hali za huzuni. Kadhalika hali za furaha zinaweza kuwa ni chache kuliko hali za huzuni, lakini hatakikani kukata tamaa, bali anatakikana kila siku aijaddid imani yake na asonge mbele bila kuangalia nini kinamsibu. Imepokewa kutoka kwa al-Imam Ahmad kutoka kwa Rabi'a ibn Ubad, na bado huyu Rabi'a ibn Ubad alikuwa yupo katika jahiliya, bado alikuwa hajaungana na Uislamu. Anasema, Raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil jahiliya fi suqi Dhil Mijaz wa huwa yaqul, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi cha jahiliya, nimemuona katika soko la Dhul Mijaz akiwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa, mtafaulu, mtafuzu. Akiyasema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa watu wamemzunguka, na nyuma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo mtu ambaye ni Abu Jahal akisema maneno haya, innahu sabi kadhib yatatabba'uhu haythu dhahab. Abu Jahal akisema huyu Muhammad ametoka katika dini ya wazee wake, huyu Muhammad ni muongo. Na ayafanya hayo Abu Jahal kwa kumfuatiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimkimbia anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimkwepa bado anaendelea kumfuata. Na imepokewa, amesema Ibn Ishaq, walikuwa miongoni mwa wanaomkera na kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba yake alikuwa Abu Lahab na kadhalika Al-Hakam ibn al-As ibn Umayya wa Uqba ibn Abi Mu'ayt wa Ali ibn Hamra al-Thaqafi wa ibn al-Asda al-Hudhali. Hawa walikuwa ni watu majirani wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna hata mmoja aliyesilimu isipokuwa Al-Hakam ibn Abi al-As. Huyu peke yake ndiye aliyesilimu baadaye. Kundi lote hili lilikuwa ni jumla ya wale watu ambao wanamkera Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuudhi, wala hawakuwa wakitekeleza haki ya ujirani.
Ama jitihada za mwisho za Makuraish katika kumkera Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutaka kutokana naye, siku walikusanyika akiwemo Utba ibn Rabi'a na ndugu yake Shaiba ibn Rabi'a na Abu Jahal na Umayya ibn Khalaf na Abu Sufyan, wakaenda kwa Mtume sallallahu, wakaenda kwa Abu Talib ambaye alikuwa akimlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaenda kumwambia Abu Talib, Abu Talib, unatambua hali yetu tuliyokuwa nayo na unatambua cheo chako kwetu na hali iliyofikia ni kama unavyoiona. Sisi tunakuhofia wewe na kadhalika tunahofia jambo hili ambalo amekuja nalo huyu mtoto wa kaka yako. Kwa hiyo emu tufike makubaliano ya mwisho, tuwe katika upande wetu, tumwache naye katika upande wake, kila mmoja awe na mizunguko yake na habari zake, kusiwe na kufuatiliana wala kuingiliana katika dini. Abu Talib baada ya kusikia maneno haya na ugeni huu kuondoka, akaagizia Mtume sallallahu alayhi wasallam aitwe, na alivyoitwa akamwambia habari waliokuja nayo Makuraish. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hakuna tatizo, mimi ninachotaka wanipe neno moja tu, neno hilo wakinipa watamiliki Waarabu wote na kadhalika wataifuata dini hiyo wasiokuwa Waarabu. Abu Jahal akasema, tupe hile neno ambalo unalitaka tulisikilize na kulisema na tukubaliane na wewe, na hata maneno 10 ukitaka tutakupa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, semeni la ilaha illa Allah na wachaneni na haya mnayoyaabudu, muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja. Wakapiga makofi kwa mikono yao huku wakisema kwa vicheko vya hali ya juu, ewe Muhammad, unataka kutufanya sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na tuache miungu wetu wote hawa ambao tunawaabudu? Ama jambo lako hili ni la kustaajabisha. Kisha wengine wakasema, wallahi huyu Muhammad hakupeni kitu hata kimoja, wala hata kuitikieni kwa yale mnayoyataka. Ondokeni, mwacheni kama alivyo, bakieni katika dini ya wazee wenu na wala msifuate dini yake. Kisha wakaachana na kuondoka katika kikao hicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikamteremkia Qur'ani, anasema Allah mtukufu, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sad wal Qur'ani dhikr. Sad, naapa kwa Qur'ani yenye mawaidha. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, lakini waliokufuru wamo katika majivuno na upinzani. Mpaka ikafikia sehemu ambayo anasema Allah mtukufu, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, amewafanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu, hakika hili ni jambo la ajabu. Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad, na wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia nendeni zenu na dumuni na miungu yenu, kwani hili ni jambo lililopangwa. Akasema Allah mtukufu, ma sami'na bihadha fil millati al-akhirati in hadha illa ikhtilaq, sisi hatukusikia haya katika mila hii ya mwisho, haya si chochote ila ni uzushi tu. Hii ndiyo historia ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu alimteremshia mtume wake kutokana na kikao kile ambacho walikifanya Makuraish na Abu Talib, kisha wakamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakubaliane naye katika jambo, naye sallallahu alayhi wasallam hakufikia nao muwafaka katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, ilipofika mwaka wa 10 katika mwaka wa utume, yani baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukabidhiwa majukumu ya utume na kupita kipindi cha miaka 10, mengi walipitia, ikiwemo vita ile ya kiuchumi ambayo walitengwa kwa muda wa miaka 3, ikaisha vita ile, na Abu Talib baada ya hapo akafariki. Ikawa ni kipigo kikubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Abu Talib alikuwa ni kiungo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mlinzi wake, alikuwa ni ngao yake, alikuwa Abu Talib ndiyo nguzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufariki kwa Abu Talib ikapita miezi miwili kama riwaya zinavyosema, kisha akafariki Khadija bintu Khuwailid ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na alikuwa ni waziri wa ukweli kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni nguzo muhimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akimsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nguvu yake na mali yake, na alikuwa wakivumilia pamoja vitimbi vya Makuraish na maumivu yanayotokana na vitimbi hivyo na tabu zinazotokana na dawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuita mwaka huu mwaka wa huzuni kutokana na mazito ambayo alikutana nayo katika mwaka huu. Alipokufa Abu Talib, Makuraish walifikia kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam maudhi ambayo hakuwahi kuyapata katika maisha yake, mpaka wengine wakawa wanamwagia mchanga katika kichwa chake. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika harakati zake za da'wa, alitoka mmoja katika watu wapumbavu, katika watu Makuraish makafiri wasiojielewa, akamwagia Mtume sallallahu alayhi wasallam mchanga katika kichwa chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi nyumbani kwake, binti yake miongoni mwa binti zake akawa anamsafisha baba yake huku akitoa machozi analia, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia binti yake, usilie, hakika ya Allah mtukufu atamlinda mja wake, hakika ya Allah mtukufu atamuhifadhi baba yako kutokana na vitimbi hivi. Na alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kipindi ambacho Makuraish walifikia kuniudhi maudhi yakapita kiwango tangu naanza dawa hii isipokuwa baada ya kufa kwa Abu Talib. Baada ya kufariki kwa Abu Talib, maudhi ya Makuraish yalipita kiwango na walimuudhi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufika hapa tumefika mwisho katika hali hii ambayo ilimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya huzuni, tena huzuni kubwa katika maisha yake, lakini bado tuna haja ya kupata mafunzo kutokana na hadithi hii. Mafunzo tunayoyapata kutokana na hadithi hii ni kuwa Makuraish au makafiri walivyo hawakati tamaa wala hawachoki kutafuta njia za aina mbalimbali ili kuweza kuizuia dini ya Allah isiendelee mbele. Kipindi cha nyuma walikuwa wanafanya ghurur, wanamfuata Abu Talib kumpamba na vitu ili amwache Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikashindikana. Wakapiga vita ya kiuchumi kwa kuwatenga muda wa miaka 3, ikashindikana. Wakaona bado hawajatosheka, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukubaliane mwaka Iwe tunaabudu Mungu wako, mwaka tuabudu miungu yetu. Ikashindikana. Wakaendelea kufanya hivyo na bado wanaendelea kufanya hivyo mpaka wakamfuata Abu Talib kwa mara ya mwisho kutaka wafikie tena makubaliano mengine. Kwa hiyo hii ni hali ya washirikina na ni hali ya makafiri na ni hali ya maadui wa Uislamu, wa wao hawaridhiki na hali ya Uislamu unavyoendeshwa. Kila siku watatafuta njia na kila namna ya kurudisha nyuma Uislamu. Kadhalika, kitu ambacho tunajifunza ni kuwa mtu wa da'wa huenda akakutwa na mitihani mizito katika maisha yake, lakini hatakikani kurudi nyuma, hatakikani kuacha da'wa yake kutokana na mitihani na misukosuko ambayo yamkuta katika maisha yake, bali anatakikana awe ni mwenye kujikaza na kuendelea mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiliwa na ammi yake ambaye alikuwa ni kiungo mkuu, alifiliwa na mke wake ambaye alikuwa ni nguzo yake kuu ya kutegemea, lakini bado hakukata tamaa na bado hakushindwa, aliendelea kufanya da'wa yake. Kwa hiyo maisha ya mtu wa da'wa yanatakikana yawe katika namna hiyo, na maisha ya mtu wa da'wa ni maisha ya Muislamu kiujumla, kwa sababu kila Muislamu ana jukumu la kufanya da'wa. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.